Kati ya mambo ambayo yanampa mzazi yoyote hofu na wasiwasi ni pale anapoona mtoto wake amekuwa na mabadiliko fulani ya kitabia ambayo awali hakuwa nayo. Je, mzazi ufanye nini pale ambapo unaona mtoto kuna mabadiliko amekuwa nayo? Jambo la kwanza kama mzazi ni muhimu sana kufahamu tabia ile ama mabadiliko yale unayoyaona, hayo ni matokeo. Mzizi zaidi ndio unaopaswa kutafutwa. Kwa hiyo ni muhimu sana kama mzazi ama mlezi utafute kuelewa ni nini kinachotokea au ni nini kilichopelekea haya, kuliko kupambana na ile tabia ambayo unaiona kama mzazi ama kama mlezi. Na hii unaweza ukafanya kwa kumsikiliza mtoto, pengine yeye mwenyewe anaweza akawa hafahamu vizuri, lakini uzungumze naye kwa mapana kujua maisha yake yanaendeleaje shuleni, nyumbani, marafiki zake, yuko katika hatua gani ya ukuaji. Hii inaweza kukusaidia kuelewa zaidi. Sasa tupo sisi walezi ama wazazi ambao tunashirikisha watu wengi sana kutokana na ile hofu, na kila mmoja anajaribu kumuuliza ama kumsemesha huyo mtoto aidha abadilike ama nini kinatokea. Hii inaweza kumchanganya zaidi. Ni bora ukalifanyia kazi wewe kama mzazi ama mlezi na watu wachache hasa unaohisi huyu mtoto anawaamini zaidi na anaweza kuzungumza nao. Asante.